Na mtazamaji, tunasonga mbele na kipindi cha TUONGEE ASUBUHI. Baada ya kuangalia yaliyojiri ndani ya habari, magazeti, tumekufahamisha kilichomo kwenye magazeti, tumekuwa na mjadala mpana kuhusiana na michezo na burudani, na sasa ni mjadala mkuu, sehemu ya mwisho ya kipindi cha TUONGEE ASUBUHI. Andaa simu yako tu na namba yangu ya maoni ipo hapo chini ya luninga ambayo ni 0763 74 92 86. Uliza swali, toa maoni yako, ushauri kuhusiana na kipindi hiki. Sasa Alex, kidogo nataka tuandike hivi kwamba mjadala wetu kwa siku ya leo umejikita katika kuangazia makazi bora kwa maendeleo ya taifa. Makazi bora kwa maendeleo ya taifa ndio mjadala wetu kwa siku ya leo. Kwa hiyo utaweka vizuri hapo mtazamaji aweze kuona vizuri zaidi. Unapokuwa na makazi bora, unapokuwa na usimamizi mzuri, taifa linakuwa na maendeleo. Lakini makazi bora pia yanaepusha mengi na yanatusaidia katika mambo mbalimbali. Sasa ni mambo yapi tutaweza kufahamu kutoka kwa wageni wetu? Makazi bora kwa maendeleo ya taifa. Jina langu ni Bernard James BJ na wageni wangu ni kina nani? Leo nipo na Bwana Gerald Alfred Ochali, ni mkurugenzi mtendaji kampuni ya Smart Generation. Karibu sana kwenye kipindi. Hapa nyumbani kwako bwana.
Shukran sana. Ah, nyumbani hapa. Hapa pamekuwa nyumbani
Hapa nyumbani kwako bwana, kila siku ushapazoea.
kabisa.
Sawa. Sema tu unakaa kwa muda fulani alafu unarudi nyumbani.
Mm.
Yeah. Lakini vile nipo na Rehema Steven Mange, ni meneja wa Smart Generation Company kanda ya Ziwa. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Hivi tuna kama miezi mingapi? Mitatu, minne?
Ilikuwa mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Tulikuwa tunazungumzia mradi wetu wa pili ambao uko pale kwenye kata yetu ya Talawanda. Tunaimarket sana sasa hivi, lakini unfortunately vile viwanja vimewahi kuisha kuliko tulivyokuwa tumepanga sisi wenyewe.
Sawa. Hongera sana. Sawa, hongera sana kwa hilo. Na natamani sana tuangalie makazi bora. Hivi tunaposema makazi bora, yani wewe kama mtaalamu, nyie wataalamu ambao mmebobea katika eneo hili, tunamaanisha nini hasa?
Unajua maisha ya binadamu yanategemea vitu vingi katika ustawi wake, na unapoanza safari yako asubuhi unatokea unapoishi.
Ndio. Ndio.
Pawe ni kwako kwenyewe nyumbani, sehemu ambayo umepanga, ndipo maisha ya binadamu yanapoanzia. Kwa Smart Generation Company kwa muda mrefu tunawashukuru Star TV, tumekuwa tukizungumza namna ya kuondoa migogoro ya ardhi, na tukapendekeza kwamba mlengwa mwenyewe ana sehemu kubwa kuhakikisha kwamba anapotoa fedha yake kununua ardhi, yeye anaweza akasaidia kuondoa au kuepusha kabisa mgogoro.
Ndio. Ndio.
Unaponunua ardhi yako kwenye kampuni inayotambulika, kampuni ambayo imesajiliwa na kampuni ambayo imefuata taratibu zote za kisheria kwenye manunuzi ya ardhi ile, kuna uwezekano mkubwa sana ukanunua ardhi ambayo kesho hatutarajii kwamba mtu ataenda kusajili mgogoro mpya.
Ndio, ndio.
Ndivyo tulivyoanza nyuma, na tunawashukuru kwamba tulianza na mjadala ule. Wanaonunua maeneo kwenye kampuni ya Smart Generation mpaka sasa hakuna hata mmoja ambaye utasikia amelalamika. Kwa hiyo hatujaweza kuwa na maeneo makubwa kuweza kuwafikia Watanzania wote, lakini kwa yale yaliyopo tunaweza tukaanzia hapo. Sasa ukishamaliza kutatua mgogoro wa ardhi, nini kinafuata?
Ndio.
Watanzania wengi hata wale ambao hawajapata access ya kupata ardhi kupitia kampuni yetu wana ardhi. Vijijini watu wana ardhi kubwa, vijana wa bodaboda wana ardhi, watu wamedunduliza, wamecheza michezo, wamepata ardhi. Sasa hatua inayofuata baada ya hapo waga ni ngumu kidogo. Naigeuzaje ardhi yangu kuwa makazi?
Ndio.
Nawezaje nikapandisha thamani ili eneo langu, ili taasisi za fedha zikaniona?
Sawa sawa.
Ndiyo.
Kwa hiyo hiyo issue hiyo step hiyo imesababisha taifa tukabaki nyuma. Asilimia kubwa ya watu waliofanikiwa kupata ardhi wameshindwa kuiendeleza. Mtu anakuambia, naongea na vijana wa pikipiki, anakuambia na miaka 4 nimenunua kiwanja.
Yeah.
Yaani hapo tu ndo watu wanafikia hapo. Sasa havuke kile kiwanja kiwe na manufaa kwake.
Na ni kweli ni wengi.
Inashindikana.
Yeah, yeah.
Sasa sisi tulikuja na mpango. Tulisema kwamba ili tufanikiwe lazima tuwe na system. Kama hatutakuwa na system ni ngumu sana kuwatoa watu wetu kwenye umaskini. Tunaona Wachina wanakuja wanajenga majengo marefu hapa Tanzania. Tunafuatilia kwamba ina maana kila Mchina ana fedha. Kumbe serikali imetengeneza mpango. Watu wanatoka nje wanaona fursa, wanapewa mikopo, sometimes hata haina riba. Kwa hiyo sisi kushindana na mtu kama yule sio rahisi. Siku za nyuma uliona Kariakoo walikuwa wanalalamika wafanyabiashara.
Ndio.
Tunashindana na watu ambao yani karibia kila kitu wamesaidiwa.
Yeah.
Mimi mtaji nahangaika mwenyewe, nimekopa, bado nina watoto ada.
Discussion ilikuwa kubwa sana.
Kuna mtu amekuja kutoka China amepewa vitu bure.
Ndio.
Sasa unakuta ile mashindano hayako fair. Inabidi tunarudi kwa baba ambaye ni serikali, tunaomba kuwe kuna fair competition. Sasa na sisi pia tunapenda kwa wale wanaonunua ardhi kwetu tutengeneze mfumo wa makazi ambao inaweza ikawa model ambayo itakopiwa Tanzania. Tuna uwezo wa kuinua makazi yetu sisi Tanzania kwa kupitia model hii.
Kwa hiyo nafikiri muda unavyozidi kwenda tutaujadili kwa upana. Mtu ambaye ana kiwanja tayari chenye hati tayari anakopesheka. Yaani kitendo cha kwamba wewe umemiliki ardhi, ardhi yenyewe ndio msingi wa kwanza wa maendeleo ya mwananchi. Sasa yule mtu ili aweze kuaminika na aweze kupewa fedha, unajua taasisi za fedha zinaangalia hichi kiwanja kiko sehemu gani. Na wao sehemu ya kwanza wanaoangalia ni kwamba akishindwa, na hatuwezi kuwalaumu, kila sehemu ina polisi zake. Haiwezekani benki ikakukopesha tu kwa sababu una kiwanja. Na haiwezekani taasisi wanaangalia wewe kiwanja chako kiko wapi.
Inaangalia eneo.
In case kumetokea tatizo unatulipaje? Kuna vitu vingi wanaangalia. Kwa hiyo tukienda kwa mfumo huo, wengi hawatakopeshwa. Na wengi tena walionunua ardhi hawana hati. Kwa hiyo SGC imetengeneza mfumo ambao ndani ya eneo letu sisi tunaipandisha thamani wenyewe. Tumefanya homework, tumeangalia Singapore wamefanya nini. Tumefanya homework tukaangalia South Korea wamefanya nini. Kwa sababu hivi vitu watu wengi wanavipuuzia. Kwa hiyo haviweki kwenye action. Miaka ya 60 wote tulikuwa sawa. Tena Africa GDP ilikuwa juu. Nilikuwa naangalia ya Tanzania ilikuwa inazidi ya Singapore.
Ikawaje tukaachana na Korea Kusini tu.
Alafu ghafla tu ndani ya miaka kadhaa eti wenzetu ni matajiri wakubwa, alafu sisi tuko hapa.
Tumebaki nyuma.
Korea Kusini pia.
Alafu sisi tunachukulia normal na hakuna mtu anayetaka kufanya homework kwamba hawa watu walitupita tukiwa tunafanya nini na ni saa ngapi na ilikuwaje.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo tumefanikiwa kugundua kwamba walichokifanya hawa, walipandisha thamani ya maeneo yao, wakapandisha thamani ya watu wao. Kwa hiyo makampuni makubwa na nchi ambazo zilikuwa zimeendelea zinapotaka kufanya uwekezaji zinaangalia hizo factors. Watu wao wanaajirika, nchi yao ina usalama, wanakaa vizuri, tutaleta viwanda pale, tutaleta uwekezaji pale. Wenzetu wakatoboa, South Korea ikatoboa, makampuni yake ni makubwa, Samsung inauza mpaka huko Hyundai. Singapore imekuwa ndio hub ya biashara, mabenki yote makubwa yako pale, port yao iko very busy. Watu wakatoboa, simple tu. Leo wana level sawa na watu ambao wanaishi Ulaya. Kwa hiyo SGC inachokifanya, tunawashauri wa Tanzania. Unajua watu wengi wanapata fedha aidha kupitia ajira au self employment. Asilimia kubwa ya wananchi wetu wako hapo, wamejiajiri wenyewe au wameajiriwa. Lakini kwa nini wenzetu wanatuzidi kipato? Wengi ni wawekezaji. Ukimwambia Mtanzania nunua eneo ambalo liko Chalinze, yeye yuko Mwanza, anakwambia siku mkifika Mwanza nitanunua.
Nitanunua.
Kwa nini hatumlaumu? Anawaza kuishi pale.
Okay.
Na sio kuwekeza.
Yani anapofanya maamuzi, yani kila ukimwambia kiwanja mtu ameshawaza anatakiwa akaishi kwenye kile kiwanja. Kwa hiyo maamuzi yake yote anayoyafanya yanamhusu yeye. Lakini kina Bakhresa wangefikiria hivyo leo wasingekuwa pale. Wanawekeza kwenye mpira kwa sababu Watanzania wanapenda mpira. Mchina anapanda ndege, analipa milioni 1 na kitu, anakuja Tanzania, wako mpaka Nyamongo, wako mpaka vijijini ndani, wanafanya biashara kwa sababu wanakimbizana na fursa, na ndio maana walitupita. Kwa hiyo tunataka Watanzania wabadilishe mindset. Mkoa wa Pwani leo ndio unaongoza kwa ujenzi wa viwanda Tanzania. Na it's obvious kwa sababu Dar es Salaam imezungukwa na mkoa mmoja tu ambao ndio Pwani. Watanzania wakaribia wote wana ndugu yuko Dar es Salaam. Population ya Dar es Salaam leo ni 8.5 million. Ndani ya miaka 25 tutakuwa na Watanzania milioni 16. Leo tu peke yake kuishi Dar es Salaam imekuwa shida. Maana yake lazima watoke nje. Wanapotoka nje wanakutana na wewe Bernard, unamiliki apartment zako pale na unapangisha affordable na zimejengwa kisasa kwenye mtaa ambao una running water, kuna ulinzi kila kitu kimepangwa vizuri.
Lazima nitengeneze hela. Lazima nipige pesa.
Unapiga hela nyingi sana, nyingi sana.
Kwa nini mtu asipige pesa? Kwa hiyo unapiga pesa ukiwa Kigoma, unapiga pesa ukiwa Mbeya, unapiga pesa ukiwa popote pale ulipo, lakini unamiliki hati zako Chalinze, kwenye mji wa kisasa zaidi wa makazi Tanzania, uliomwangalia mtu wa mwisho, mtu wa chini.
Yeah.
Kwa sababu hivi vitu sio kwamba ni vigeni, vimefanywa sana Kigamboni, vimefanywa sana Dar es Salaam, lakini angalia ile rate ya kuanzia. NHC wanajenga nyumba, lakini unakuta Watanzania wengi wanashindwa kuanza. Yaani akiangalia ile gap anakuta anashindwa. Kwa hiyo watu wanakuwa na viwanja ambavyo havipandi thamani. Kwa hiyo tunawashauri Watanzania tuanze kuwa wawekezaji. Maisha yako yote unayoishi sasa hivi mpaka hapo ulipo ni wewe ndio unayeamua kila kitu. Yaani hakuna namna ambavyo unaweza ukatafuta sababu ya kuhalalisha hicho kinachoendelea kwenye maisha yako kwa sasa. Kwa hiyo ukiamua kuwa mwekezaji, sasa hivi ukiamua tayari unakuwa mwekezaji. Uwekezaji unaanzia wapi? Kununua ardhi inayopanda thamani.
Asante sana. Sikutaka kuongea lolote kwa muda mrefu. Nitaka ueleze hicho ambacho unataka kukifanya na mtazamaji aweze kukielewa vizuri sana.
Tunataka kukifanya.
Na mtazamaji umesikia anachokielezea kwamba sio lazima uwe sehemu fulani. Mimi siwezi kununua kiwanja labda Zanzibar au Mbeya au Singida au Dodoma.
Kwa nini kanunue Zanzibar?
Mimi naishi Mwanza. Ya nini?
Kwa nini?
Siku nikienda kuishi kule basi nitatafuta kaeneo kangu, nitafanya nitajenga. Lakini anavyoeleza hapa ni kwamba kuna faida kubwa sana ya kuweza kufanya hilo, kwa sababu huwezi kujua kesho Kuna kitu gani, lakini pia kupaendeleza pale. Maanake wakati mwingine tumekuwa tukishuhudia migogoro mingi sana, mtu anachukua kiwanja kinakata miaka 10. Shangaa mtu mwingine amekuja amewekeza pale, watu wengine wanakuja, hiki bwana hapo kimekaa hivi na hivi.
Sawa sawa.
Hasa kwenye uwekezaji mkubwa. Ni kwa nini mmeamua kufanya hivi? Ni kwa nini mmeamua kuangalia makazi, watu wawe na makazi bora, lakini pia ambayo yana mpangilio mzuri, na mambo. Kwa nini mmeamua kuja na wazo kama hili? Karibu.
Yeah, asante. Kwanza kabisa tunaposema makazi bora, makazi bora ni yapi?
Ndio. Ndio.
Yenye huduma zote za msingi.
Okay.
Unajua makazi tu peke yake anaweza kafanya uwe productive ama usiwe productive.
Sahi.
Yaani unapotokea, unapoishi, hebu fikiria sawa, ukiamka asubuhi, unatoka tu hivi nje ili sasa uende kazini kutafuta riziki. Unashangaa unakutana na jirani yako anamwaga maji machafu. Tayari kashakuharibia mudi hapo, si ndio?
Sahi, sahi.
Umepiga hatua mbili tatu, unaambiwa pesa ya umeme.
Ndio.
Umetoa umeme. Aya, dakika mbili mbele hivi, kelele kama hizo unaziona?
Ndio, ndio.
Ehe, kelele kama hizo zinakufanya hata unapoenda kule nje hauwezi kuzalisha.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tukaja na mpango ambao kwanza kabisa kisaikolojia unakuweka sawa. Aya, huo ni mfano wa kwanza. Sasa fikiria umetoka makazi yale ambayo ni pasafi, taka zinazolewa. Yaani ukiamka unakuta taka zimezolewa, si ndio? Lakini pia kuna ulinzi mle ndani, hakuna vibaka. Lakini pia hakuna yani hali ya hewa tu ya mle ukiingia unaona kabisa kwamba hapa ni watu wanaishi vizuri. Maji hayakatiki masaa 24. Umeme haukatiki masaa 24. Huduma zote unazipata. Ukiamka asubuhi ulisahau kununua mkate kule, kuna delivery, mtu anafika pale anakuletea kila kitu.
Mandhari pia ni nzuri. Piga picha, weka TikTok, Instagram, wapi fresh.
Mandhari ni nzuri. Unaposti kadiri ya uwezo wako. Lakini pia watoto wako wenyewe unapoondoka kwenda kazini kwenye mihangaiko, unapowaacha hapa, ile system inayowekwa na SGC, watoto wanakuwa katika hali ya usalama sana, kwa sababu ukiangalia katika ilani yetu tuna mpango wa kuweka mazingira mazuri na malezi ya watoto.
Okay.
Yaani wewe unapoenda kazini, kama mtoto wako hajaanza shule, basi kuna kituo maalum ambacho atakuwa pale kwa siku nzima na waangalizi na walezi, akipatiwa huduma na kamera zipo zikiangalia, hakuna kitu ambacho mtoto atatendewa na usijue.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo utaenda kufanya kazi, kwanza umetokea kwenye maeneo ambayo ni masafi, hayana kelele, lakini pia unaondoka unamwacha mtoto wako kwenye mazingira ambayo ni salama.
Ndio.
Yaani wewe nenda kafanye kazi zako zote kwa amani, ukirudi unakuja unampitia mtoto wako, unamchukua, mnaenda nyumbani. Kwa hiyo kitu kama hicho kinatusukuma sana sisi kuja na hii dhana ya kuweka makazi bora kwa Watanzania, kwa sababu wanaoathirika ni Watanzania wa chini. Mtanzania wa chini hawezi kuafford hizi daycare kupeleka mtoto wake, mama ntilie tu wa kawaida, mtu wa bodaboda wa kawaida hawezi kuafford gharama kama hizo. Lakini akija kuishi kwenye mji wetu, gharama ziko chini sana, lakini huduma ni nzuri sana. Na ndio maana hata ukiangalia bei zetu ni ndogo. Yaani kwanza tu kumiliki kiwanja unaanza na bei kidogo sana.
Maanake nitaka kuuliza hapo, nashukuru sana umelieleza, lakini nitaka kuuliza hapo swali kwamba sawa, makazi, hakuna mtu ambaye hapendi kukaa sehemu nzuri.
Yeah.
Yaani kila mtu anapenda akae sehemu nzuri na hiki na hiki na umeme mzuri,
Kabisa, ni dream ya kila mtu.
Ndio.
ina viwanja vya basketball au football pale na nini,
Kabisa.
Kabisa.
watu wanakimbizana pale, wanafanya mazoezi ma cross country, tunapenda wengine, anakimbia mle mtaani.
Majimu kama yote.
Tumeziona sana kwenye movie. Kwa hiyo unahisi itaishia tu kuona kwenye movie, yeah.
Sasa unapenda hivyo, lakini yawezekana gharama zikawa kikwazo. Sasa hapa mi nataka mniambie sasa, kwa mfano kwenye huu mpango mzuri wa makazi bora ni affordable?
Very affordable. Yaani sio not only affordable, very affordable. Unajua tunamzingatia yule Mtanzania wa chini kabisa. Nikuulize swali moja.
Niulize.
Wewe uliona wapi mtu anaweza kumiliki kiwanja akiwa na 1000? Kwa sababu sisi kuna viwanja ambavyo unamiliki na marejesho yake ya kuvilipia ni shilingi 30,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Ina maana ni 1000 kwa siku.
Buku kwa kila siku.
1000 kama tunavyolipia simu.
Ehe, hebu niambie,
Sasa
Bernard amekuwa excited.
niambieni sasa.
exactly.
Niambieni inakuwaje yani hapo hiyo.
Sasa kama umenunua kiwanja kwa shilingi 30,000 kwa siku, ukamaliza ukapata hati yako, ukaja unasema jamani, mimi nijengee nyumba yangu hii, nyumba yako ya vyumba viwili na sebule yenye standard nzuri kabisa, unapigiwa mahesabu.
Ndio.
Na kwa sababu tuna chimbo letu la mchanga pale, hatununui mchanga kwa mtu yoyote, tunachukua wa kwetu, lakini tunafyatua tofali wenyewe.
Ndio. Okay. Hello.
Umeona? Na tuna mafundi wetu, tuna maarchitect wetu wazuri kabisa. Sasa tutashindwaje kukujengea kwa gharama ndogo kiasi kwamba tutaangalia uwezo wako, utatupatia shilingi ngapi kwa mwezi, tutapokea hiyo pesa, kwa sababu materials kwetu sio shida.
Okay.
Shida tu ni uaminifu wako wewe.
Lakini pia na dhamana yako inakubeba ambayo ni hati.
I see.
Na huduma kama hizo zote utapata wifi, utazolewa taka, mtoto wako ataenda library, utaenda kwenye michezo kuanzia tu 30,000 kwa mwezi. Yaani ukitoa hiyo 30,000 kwa mwezi, 30,000, elfu kumi kumi ngapi?
Tatu.
Una uhakika wa kupata internet kila siku. Takataka zinazolewa kila siku. Library unaenda kila siku, michezo unacheza, huduma zote unazipata. Sasa kweli kuna Mtanzania atashindwa?
Hivi vitu ni vya kweli au kama naona niko ndotoni hivi?
Yeah, unajua Bernard?
Maanake mlivyosema nikataka kuangalia wallet yangu hapa, nianze kufungua hapa 10 10.
Sasa hivi tuanze kutoa.
Yaani 10 hizi. Maanake mwezi wa 12 ndo unaisha, mwezi wa kwanza unakuja, yani nikiangalia hivi.
Ukishaanza unakuwa uko ndani ya mradi. Na call of action tunayoiita, huu ni mradi wetu wa mwisho kabla ujenzi haujaanza.
Eh?
Mradi wa kwanza nafikiri wakati tunazungumza kwa mara ya kwanza mwaka jana, sio watu wengi sana walipata nafasi ya kutusikiliza.
Ndio.
Ulikuwa na viwanja 300. Baada ya kuisha ule, tulizindua mradi wa pili tukiwa hapa. Tulitarajia tutafunga nao mwaka, ulikuwa na viwanja 540. Ukaisha. Na asilimia kubwa ya watu walionunua mradi wa pili walitokea Arusha. Kwa sababu tulivyotoka Mwanza tulienda Arusha tukazungumza nao. Watu wanafanya maamuzi haraka sana. Huu ni mradi wetu wa mwisho wa Hyper City. Alichokuwa nakizungumza Madam Rehema ni kwamba kwa mtu wa kiwango cha chini kabisa, Mtanzania wa mwisho, anatafuta shilingi 50,000, anasajiliwa kwenye mradi. Alafu atakuwa anatakiwa kulipa 30,000 tu kwa kila mwezi mpaka siku atakapomaliza.
Kwa hiyo kusajiliwa kwenye mradi ni 50,000.
50. Ambaye kiwanja chake hicho cha 700,000 akishasajiliwa imeshabaki 650,000. Yaani ndiye ameshaanza kulipia.
Okay.
Kwa hiyo yeye anacheza na ile hesabu mpaka anamaliza. Sasa kuanzia hapo ni kampuni sasa inachukua jukumu la kuinua maisha ya huyu mtu. Na kitu cha kwanza ambacho sisi tunakifanya kama kampuni ni kujenga miundombinu ndani ya mradi wetu wenyewe.
Ndio, ndio, ndio.
Lazima tuhakikishe kindergarten aliyokuwa anaizungumzia Madam Rehema inakuwepo pale functional. Wale watu wenye watoto wanaweza wakawaacha pale wakaenda kuhangaika. Lakini cha pili, tunachonga zile barabara, tunaziwekea CCTV camera, tunaziwekea taa za barabarani za sola zinakuwa zinawaka muda wote. Lakini pia tunakuwa tuna mageti ya kuingilia maeneo yetu na kutoka. Tumeangalia issue ya usalama kwanza kama kitu cha muhimu sana. Alafu cha pili, service ambazo zitapatikana mle ndani kwa kuzingatia maisha yetu tunayajua ya Kitanzania zikawe very affordable. Watu mara nyingi wakitengenezewa kitu kama hichi, anahisi kwamba anatakiwa alipe hela kubwa.
Ndio.
Na kuna baadhi ya watu tukizungumza nao, akisikia kwamba anajengewa, unajua reality yako unaitengeneza mwenyewe. Yaani maisha yako unaitengeneza mwenyewe. Mtu akisikia anajengewa, ameshawaza kwamba unaenda labda kumwekea kwanza bei kubwa, au labda kuna
Yaani mtu anawaza mamilioni ya pesa.
Au labda kuna ubora fulani utakuwa compromise, labda kuna ubora fulani hautazingatiwa. Sasa sisi tunawapa uhuru. Sisi tulichokifanya, tunaleta vile vifaa kwa bei ya jumla. Sio rahisi mimi nikiwa najenga nyumba yangu niende nikachukue tani za nondo. Nitaenda tu hardware. Nikiwa najenga nyumba yangu siwezi kwenda kiwandani kuchukua trailer ya simenti. Kwa hiyo wewe unapoenda kununua kwenye hardware, kuna watu pale unawachangia wengi ili waendeshe maisha yao.
Sahi.
Unaelewa eh? Kwa hiyo haijalishi wewe una uchumi wa kiasi gani, lazima utalipia ile bei ambayo imewekwa ya mwisho ya mradi. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, tunawakata wale watu pale katikati. Tunaitoa bidhaa kiwandani moja kwa moja mpaka kwenye kiwanja chako. Kwa hiyo bei ya utakayojengewa wewe imeshashuka kwa sababu materials zimefika kwa bei ndogo.
Ndogo.
Lakini vitu vingi vinakuwa vya kwetu wenyewe. Amesema Madam Rehema, sisi mchanga ni wa kwetu, usafiri wa kwetu wa kufikisha pale site, na simenti ni ya kwetu, na tumemlenga Mtanzania wa chini. Kwa hiyo ile bei tunayokupa hata kabla ujenzi haujaanza, tunakupa nafasi ukalinganishe na mafundi huko nje. Lakini kikubwa cha tatu cha muhimu tulichokifanya ni nani anayejenga nyumba yako. Kuna kipindi niliongea na mwalimu mmoja hapo Buzuruga, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Buzuruga, anasema fundi aliyejenga nyumba yake, yani kwenye ule ujenzi tu ulivyofanyika ulishindikana kuisha na nyumba imeshaharibiwa. Kwa sababu mtu anapokuja, wewe huna uhakika na qualification yake. Hujui kwamba hivi huyu mtu ni kweli hichi anachoniambia atakifanya. Kwa hiyo kwa sababu ndio ujenzi wako, labda nyumba ya kwanza ameshakuharibia, ameshapotea. Wewe ulisha hela yako ulihangaika labda hata mkopo ambao utakatwa miaka 6 mbele. Alafu ukanunua vifaa vyote, mtu akaja karibu nyumba kaiacha pale. Anaye compensate ni nani? Kwa hiyo unapofanya kazi na kampuni inakupa assurance.
Yeah.
Watu wako busy na wengine hawako hata Tanzania. Na asilimia kubwa ya watu wanaoendesha miradi yetu pia wako nje ya nchi. Watanzania wanaofanya kazi nje wanapenda akirudi nyumbani anarudi kuishi nyumbani kwake.
Ndio.
Sio tena anarudi Tanzania ndiye aanze kutafuta kiwanja miaka 10 ijayo.
Kiwanja sasa tena aanze kujenga.
Yaani amechelewa, ndiye aanze kujenga. Alafu kuna maisha fulani watu wa nje wanaishi ambayo ndio yamepandisha thamani maeneo yao na ndio yametengeneza zile pulling factors kwamba watu wako tayari wa risk maisha yao Kuvuka bahari kwenda Ulaya. Yaani hata kama anakufa hakuna shida. Kwa nini? Wanafuata green pastures. Lakini kumbe sisi wenyewe tuna uwezo wa kuitengeneza Ulaya yetu hapa tukiamua. Kila kitu ambacho tunakiona kule kwenye TV na wale wenzetu wanaoenda kule kinawezekana, ni swala tu la kuamua. Sasa sisi kama kampuni tumeamua tayari kwamba kila kitu ambacho kinatakiwa binadamu awe nacho kipo pale. Free wifi internet, public swimming pools, 24 hours shopping inakuwepo pale. Sasa wewe ambaye ulinunua kiwanja cha square mita 400, automatically kiwanja chako kimeshapanda thamani juu sana kulingana na ule uwekezaji ambao umefanywa kwenye sehemu unayoishi. Kwa hiyo unapoitoa ile hati yako haina thamani ya 700,000 tena, hata kama ujenzi haujafanyika.
Ina thamani kubwa sana.
Ina thamani ya milioni 15, 20, 30, 40. Na kwa kuwa watu wengi hawapendi kuwekeza, ndio maana hata ipite miaka 10 hakuna kitu unachokisubiri zaidi ya maisha yako ya sasa. Yaani wewe haukutenga muda wa maisha yako ya leo ukafanya kitu ambacho utakutana nacho miaka 5 ijayo. Ulinunua ardhi kubwa Chalinze kwenye eneo ambalo linaenda kuendelezwa kuwa mji wa kisasa. Yale maeneo miaka 5 10 ijayo yatasomesha kizazi chako. Yale maeneo yatakutengenezea nyumba zako za kupangisha. Haitahitajika tena kila siku ukitaka kulipa ada mpaka utafute hela. Ukiugua mpaka mchange. Hivyo vitu tunataka tuviondoe. Kama wenzetu walikaa, wakapanga, wakaamua, wakavuka, na sisi tutaanza na hii jamii yetu ambayo inapanga, inaamua, tuvuke pamoja.
Sawa, nashukuru sana kwa mawazo mazuri. Nitaka pia assurance. Mtanzania ambaye anawekeza pengine 50,000, 30,000 anakuwa analipa kwa mwezi kwa bukubuku na mpaka 30,000. Nataka nipate uhakika na usalama wa ile fedha ambayo anaiwekeza na katika mradi huu. Karibu.
Asante sana. Ukiangalia mikataba yetu wakati wa mauziano, unajua mteja amekuja amechagua kiwanja, ameanza kulipa installment yake ya kwanza kabisa shilingi 50,000.
Ndio.
Mkataba wetu unasomeka wazi kabisa pale. Kwanza utamhusu yeye na warithi wake.
Ndio.
Pengine anaweza akaanza kulipia kiwanja, mambo ya Mungu ni mengi.
Okay. Ndio, ndio, ndio.
Safari akaimaliza, mwendo akaumaliza hapa duniani.
Sahi, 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 sahi.
Mkataba wetu unaeleza kwamba tutamtambua mrithi wake. Umeona? Kwanza mpaka hapo security ipo.
Okay.
Lakini kitu cha pili, hata pale anapolipia, kila pesa anayoiweka, risti yake itaonyesha umelipia kiasi kadhaa, kimebaki kiasi kadhaa. Inamaanisha kwamba hizo ni evidence. Yaani hata kama ukiweka 1,000, ukiweka 2,000, ukiweka 3,000, umeweka 3,000 leo, itaandikwa kwenye malipo yako umeongezea shilingi 3,000, imefika kiasi kadhaa, imebaki kiasi kadhaa.
Okay.
Lakini pia sisi sio watu wale ambao tunakuuzia kiwanja alafu tunaondoka. Tuko pale kukaa. Na ndio maana tunajenga mji. Ni rahisi sana mtu kukuibia anapokuambia kwamba anakuuzia kiwanja leo, unalipa kwa installment, alafu yeye mwenyewe hata hayuko hapo. Umeona? Yeye mwenyewe hayupo.
Nyie mnakuwa pale pale.
Lakini hata sasa hivi, trust me, ukisema sasa hivi uende Chalinze sasa hivi, muda huu site utakuta watu. Watu wako pale wanaishi. Staff wako pale wanaishi all the time. Ukitaka kwenda kutembelea kiwanja chako haupewi masharti kwamba njoo siku fulani, muda wowote. Nikisema muda wowote ni muda wowote, 24 hours. Watu wako pale, wanalala pale, wanaishi pale, shughuli pale zinaendelea. Kwa hiyo, lakini pia kitu kingine ni kwamba ni viwanja ambavyo viko kwenye ramani, mipango miji inatambua.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna kusema kwamba mbona kama hiki kilikuwa changu. Mipango miji inatambua eneo lako liko salama, hakuna mwingiliano wowote. Kiwanja ulichouziwa wewe hatauziwa mtu mwingine. 50,000 yako uliyotoa wewe iko safe, hata kama ukianza utoe 1,000 moja, yani pesa yote utakayoleta pale iko salama.
Na cha kuongezea hapo pia, unajua kampuni hizi mpya au sekta nzima ya ardhi kuna migogoro mingi sana na utapeli upo juu.
Ndio.
Na sisi wakati tunaanza tulikutana na hizo kesi kwamba Mtanzania amelipia kiwanja chake, yuko mbali. Unajua kila siku watu wanafanya maamuzi, eh? Yaani swala la maamuzi liko very serious. Amelipa, amefika nusu, lakini amepata hofu fulani kwa sababu yuko mbali, anaona yani mipango ni mikubwa kiasi kwamba anapata hofu.
Yeah.
Lakini pia kuna watu wako very negative. Unakaa mtaani mnazungumza, anakuvunja moyo. Sasa kuna kipengele tulikiongeza kwenye mkataba wetu, tunasema endapo kwa sababu yoyote ile, kwa hiyo imecombine zote, kwa sababu yoyote ile Mtanzania atashindwa kuendelea kufanya malipo, alishalipa fedha akafika kiasi fulani akakwama.
Akakwama.
Sasa sababu ataileta yoyote tu, sisi hatujaji zile sababu, tunamrudishia fedha yake yote. Sasa kwa staili hiyo Hakuna mgogoro unaoweza ukaja kesho.
Ah, okay.
Yani kama ulikuwa unalipia kiwanja ni cha milioni 2, wewe umeshalipa, unarudishiwa yote kama
Kama ulikwamia labda kwenye shilingi fulani, unarudishiwa fedha yako.
100%.
ulivyokuwa umelipa.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo ninazungumza kwenye media kwa sababu Watanzania wanatuona.
Ndio.
Wapo ambao walisharudishiwa fedha, wapo hapa sasa hivi, naamini hata wengine wanatuangalia kwenye TV. Na ndio maana toka tumeanza mradi wa kwanza, wa pili, sasa hivi tuko mradi wa tatu, hakujawahi kuwa na mgogoro wowote. Unapoenda ofisi za serikali ya mtaa tulipo sisi kule Talawanda, unapoenda ofisi za serikali ya kata, wana taarifa za uwepo wa kampuni yetu pale na tunashirikiana nao kwenye kila hatua. Miradi yetu yote inapimwa kwa kufuata sheria na taratibu za mipango miji. Ramani zetu zinaenda halmashauri, ramani zetu zinaenda wizarani, na wao ndio tutashirikiana nao kwenye kuwapa watu hati. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko very genuine.
Sawa. Kitu ambacho kiko very genuine. Mtazamaji, ni tunasonga mbele na kipindi cha TUONGEE ASUBUHI, na nikiangalia muda sasa hivi ni saa 2 na dakika 38. Dakika 7 kuanzia sasa nitasoma ujumbe wako mfupi, na kama itawezekana nitapokea simu chache, lakini weka hapo namba yangu, Alex, namba yangu ni 0763 74 92 86. Hiyo hapo utauliza swali, utatoa maoni, lakini mwisho wa kipindi nitawapatia nafasi pia uweze kutaja mawasiliano yao, uweze kuwasiliana nao moja kwa moja na kuweza kupata fursa. Mimi nilikuwa nataka kutoa hela yangu mfukoni sasa hivi nikawapatia, kwa sababu
Bernard, toa sasa hivi.
Tutakuandikisha
wakati wanakuja kwenye kipindi hawa, kuna maneno walikuwa wameniambia nikawa nimesikia ni mazuri kweli kweli, lakini wakati wanaongea hapa nikawa natamani sana nitoe pesa yangu niwapatie na mimi niwe mwekezaji sasa.
kabisa kabisa kabisa, uko sahihi kabisa.
Mambo yaweze kwenda vizuri sana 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 sana. Sasa mwitikio wa okay, unaweza ukapia mwitikio umeniambia kwamba ule mradi wa kwanza finish. Sasa na huu ninavyoona
Almost.
Alafu sasa tulichokifanya, huu mradi wa sasa hivi ni mkubwa kwa eneo kuliko ile miradi
mwitikio wa watu.
Yote miwili kijumlishwa
iliyotangulia.
By the way, sijauliza ni wapi, yani ni wapi sasa?
pamoja.
Sisi tunapatikana Chalinze kwenye kata ya Talawanda. Ni moja ya kata ambayo ina fursa nyingi sana za uwekezaji kwa sababu tunaona viwanda vingi vinajengwa pale.
Ndio hii kitu ipo pale
Sasa mji huu unajengwa pale Talawanda, kata ya Talawanda, mkoa wa Pwani.
Talawanda, kata Talawanda, mkoa wa Pwani.
Kilomita 46 kutoka tulipo sisi ndio imezinduliwa bandari ya nchi kavu ya Kwala.
Ah, okay.
Na kutoka tulipo sisi.
Kilomita 46. Fursa nyingine hiyo kubwa sana.
Hiyo ni fursa nyingine. Sasa bandari ya Kwala iko karibu
Ah, mna akili nyie. Da. Kwa hiyo wale mnataka
Yaani mizigo yote ikitoka pale
ya kwa sababu ya hivi vitu watu wanasubiri, lakini by the time ile bandari inaanza kufanya kazi full operational, malori hayataki kwenda Dar es Salaam, mwisho ni Chalinze.
fanya kazi pale na nyie wapo.
Nini kitatokea? Chalinze ni ndogo, mzunguko wote wa malori ya Zambia, Congo, Malawi yanatakiwa yaishie pale. Maanake issue ya makazi ndio inajitokeza. Sasa mwekezaji ni nani? Mwekezaji ni mtu ambaye anapiga hesabu za kesho leo.
Lo, kama naona ma apartment yamejaa.
Yani ameshaona kwamba malori haya yamejaza Dar es Salaam, yataishia pale.
Madereva, sio kina nani, watu wote pale.
Okay. Sinotan wa China wamepewa eneo pale la kilomita mraba 10, 10 km square. Ni eneo kubwa mno, vinajengwa viwanda 200 na sasa hivi vitatu vimeshaanza kufanya kazi. Kwa hiyo kuna ujio mkubwa sana wa makazi Pwani. Lakini ukizunguka leo Chalinze, mimi naishi pale tayari kwenye miradi nimeshahamia pale. Nyumba za kupangisha hakuna. Yaani hakuna kabisa nyumba za kupangisha. Watu wanajenga nyumba za familia. Kwa hiyo sisi tuna fursa, haijalishi mkoa uliopo, unakamata maeneo yako kama investor, wewe ni mwekezaji. Na mifumo ya ujenzi ya pale ndio kama tulivyosema. Hata mtu anayetoka Kongo kipindi anasubiria mzigo wake anaenda kukaa Smart City, anaenda kukaa Hyper City, anaenda kukaa Mega City na ita trend kwenye mitandao. Sasa imagine kwamba Bernard, wewe ndio mmiliki wa maeneo pale. Hakuna haja ya watoto wako tena kutafuta ada, ada inatoka pale kwa sababu wewe umewekeza, wewe ni mwekezaji.
Ndio.
Kwa hiyo Watanzania waache kufikiria kwamba akitaka kununua kiwanja ni yeye, yaani yeye anatakiwa atoke hapa kaishi pale.
mpaka akaishi pale.
Una watoto, una familia, una ndugu jamaa na marafiki, wataishi pale, watatengeneza pesa.
Wataishi pale. Watanzania wenzako watapanga kwenye nyumba zako.
Na mimi nilipenda sana attitude ya watu wa Bariadi, tulikuwa Simiyu.
Okay.
Ehe, nilipenda sana attitude ya wale watu. Ilikuwa ni mara ya kwanza kuwafikishia mradi wetu huu. Lakini watu walifanya maamuzi kwa haraka sana. Na kuna akina mama fulani wako very sharp.
Muda mfupi
Unajua tunasemaga kwamba akina mama hela zao zinaishia kwenye vikoba. Bwana kule Simiyu walitushangaza.
Ndio.
Hela zao wamezihamishia kwenye nini? Kwenye ardhi.
wameshakamata maeneo tayari.
Kwa mimi naomba pia niwakaribishe watu wengine pia.
Wanaona mbali.
Watu wengine pia kutoka kanda ya Ziwa. Kuna watu mpaka wa Itilima kule, unajua Itilima ni wapi wewe?
Bariadi huko. Bariadi huko.
Itilima kule ndani kuna Meatu.
Simiyu.
Unajua Meatu?
Ndio.
Ehe.
Shafika kule.
Wamewekeza kwenye mradi.
Kuna watu wa Meatu hapa kwenye ramani tukikuonyesha.
Kuna rafiki zangu kina Agi, kina Ana, kina nani kule, kina Silvanus.
Sasa unafikiri mtu kama huyu ambaye yuko Meatu anapofanya uwekezaji hapo, unafikiri ameona nini?
Tayari.
Ni mwekezaji, ameona kesho.
Ameona fursa.
Okay.
Ameshafanya hesabu, amemaliza. Kwa hiyo kwenye swala la maamuzi, unajua ni mtu mmoja mmoja.
Ndio, ndio.
Humu Tanzania kuna watu wanaishi vizuri sana kuliko hata watu ambao wako Marekani.
Ndio.
Na kuna watu wako nyuma sana kwa sababu ni swala la maamuzi.
Yeah. Maamuzi.
Ukitaka kubadilisha maisha yako ni maamuzi yako wewe mwenyewe.
Ni maamuzi yako mwenyewe.
Unaamua leo kwamba katika vipato vitakavyokuja kwenye familia yangu miaka 5 10 ijayo pia vitatokana na uwekezaji.
Sasa kuna wale watu wengine wanakuaga wananishangaza sana. Ukishamwambia fursa kama hii, kwa sababu kichwani kwake kuna faili la kutapeliwa, kitu cha kwanza anaweza kuambia a kuna anaona kama haiwezekani Tanzania mtu aishi kwa free wifi
Hivi kinawezekana hicho kitu hicho?
Anasubiri.
kwa barabara, anasubiri kwanza, hebu subiri nione. Akisubiri nione, hayo mambo yakishatokea sasa, akishataka kupata kiwanja pale anaambiwa square mita 600 ni milioni 7.
Hawezi tena. Anaanza
Na kipindi hicho
Too late.
kulalamika bei kubwa.
ilikuwa 1,050,000.
Kwanza viwanja vitakuwepo, labda fursa tu ya kuwa mpangaji. Apange nyumba ya Bernard.
Yani apange tu kwenye maeneo.
Sawa.
Umeona?
Mayo ni mazuri sana na nayapenda sana. Sasa mtazamaji, dhana ya uwekezaji ambayo nafikiri juma lililopita tumeongea vizuri sana ndio hii hapa. Wekeza kwenye ardhi lakini makazi bora yatakusaidia. Ngoja tuwasikilize watazamaji wetu. Habari za asubuhi. Sasa huyu anasikiliza kwenye TV.
Oh, hajapunguza sauti.
Kwa hiyo ukipiga simu sauti ya TV iwe chini na taja jina lako ulipo, nenda moja kwa moja kwenye mjadala wetu. Habari za asubuhi. Habari za asubuhi.
Habari za asubuhi.
Njema, jina lako ni nani na upo wapi?
Jina langu naitwa Amina,
Upo wapi Amina?
nipo Dar es Salaam.
Karibu.
Niko Dar es Salaam.
Karibu sana Amina.
Naomba kuuliza kuhusu hivyo viwanja vya Kibaha.
Ndio.
Chalinze.
Chalinze.
Viwanja vya Kibaha, yani mpaka sasa bado mradi una viwanja mpaka sasa?
Chalinze.
Chalinze ni Chalinze ni Chalinze.
Chalinze.
Ni Chalinze.
Ndio. Bado vipo?
Vipo.
Sawa.
Vipo.
Bado vipo?
Ndio.
Vipo.
Haya.
Na tutampa utaratibu.
Habari za asubuhi. Nampa nafasi mwingine tena. Habari za asubuhi. Habari? Anafurahi kutuona huyu. Habari za asubuhi bwana.
Hajapunguza sauti ya TV.
Yeah.
Halo? Ni mwingine. Habari za asubuhi.
Salama, habari ya asubuhi.
Njema mama, jina lako ni nani na upo wapi?
Halo, naitwa Gloria, niko Magomeni.
Okay.
Bi Gloria kutoka Magomeni. Karibu kwa dakika moja tu.
Asante, nilikuwa nauliza kwamba
Ndio.
viwanja hivyo ambavyo vinauzwa kwa bei ya 700,000 vina ukubwa gani?
20 kwa 20 mita.
20 kwa 20 mita.
Mita.
Mita 20 kwa 20.
Asante.
Haya. Mwingine, habari za asubuhi.
Nenda sana.
Mtazamaji, habari.
Salama.
Sasa pungua sauti ya TV ndugu. Tuambie jina lako ni nani na upo wapi?
Naitwa Daudi Tembo, naishi Morogoro. Morogoro.
Sasa wengi sana wanatafuta kuongea na sisi. Kwa hiyo ukiongeza sauti ya TV yako.
Hello.
Habari za asubuhi.
Salama.
Naongea na nani mama na upo wapi?
Naongea na Joyce
Upo wapi Joyce?
Rongwe.
Karibu Joyce, tunakusikia.
Je, nikitaka kupata kiwanja nitapataje?
Tumpate taratibu salama.
Joyce, watakupatia utaratibu. Asante Joyce. Nipokee simu moja ya mwisho. Habari za asubuhi.
Salama, vipi hali?
Njema ndugu, jina lako nani na upo wapi?
Mimi naitwa Abeli Makonge, niko Mwanza.
Okay, karibu, tunakusikia.
Nilikuwa nauliza Mwanza bado vipo?
Mwanza hatuna mradi.
Sio Mwanza, ni Pwani, Chalinze.
Chalinze ya
Ah,
Ndio.
Bado zipo.
Vipo. Chalinze vipo tunavyo. Bado vipo.
Haya. Sasa hii nafasi ya upendeleo. Habari za asubuhi?
Salama, habari za asubuhi.
Njema, jina lako ni nani mama na upo wapi?
Niko Kahama, Shinyanga.
Jina lako?
Violet.
Violet, karibu, tunakusikiliza.
Mimi nilikuwa naomba kuuliza.
Ndio.
Violet Kabani.
Tunakusikia Bi Violet, karibu.
Ni japo kipindi chenu ndo nimeifungua TV sasa hivi.
Ndio.
Sijaelewa huko mlikoanzia, lakini nilisikia kwamba kuna viwanja.
Atatupigia huyo.
Ndio.
Hivyo viwanja vinapatikana ni huko huko tu Chalinze au na mikoa mingine?
Ndio. Kwa sasa ndio tutaifafanua.
Violet, asante. Ni sehemu nyingine pia.
Ni Chalinze peke yake kwa sasa, ila tutaendelea kupanuka Mungu atakapojalia.
Sawa. Sasa simu nafikiri zimenitosha. Nisiwanyime nafasi pia.
Tutawapa mawasiliano.
Nisiwanyime nafasi watu wa ujumbe mfupi, si ndio? Lakini sije nikapigwa mawe hapa. Viwanja vipo umbali gani kutoka kwenye main road?
Sawa sawa.
Jibu hapo. Na je, kiwanja cha 30 kwa 40 ni shilingi ngapi?
Sawa.
Jibu tu kwanza hiyo. Umbali gani kutoka main road?
Kutoka barabara ya Morogoro kwenda Chalinze, Morogoro Road maarufu, miradi yetu mitatu iko kata ya Talawanda. Mradi wa kwanza uko kilomita 8, unaongeza kilomita 1 mbele unafika wa pili, unaongeza kilomita 2. Ziko almost same place. Kwa hiyo tunaweza tukasema akishamaliza kilomita 8 zile za kutoka Morogoro Road, anaanza sasa kutembelea miradi yetu pale.
Kama kilomita 10, 8 approx.
Tunaweza tukaweka approximately 8.
Okay. Okay.
Kwa hiyo aliyeulizia 30 kwa 40, sisi square mita yetu moja tunauza 1750.
Shilingi ngapi? Okay.
Kwa hiyo kwa 30 kwa 40 inaleta square mita 1200. Kwa hiyo tukikalculate pale 1200 inanipa bei ya 2,100,000.
2,100,000.
Ya, ambayo sio lazima alipe yote cash, atatanguliza installment ya 300,000, alafu marejesho ya 100,000 moja ndani ya miezi 18 anakuwa amemaliza.
Sawa. Naomba kujua kama East Africa Citizens unaweza kuwekeza. Sasa hii nafikiri kila mtu anaweza.
Akiwa Mtanzania anaweza kuwekeza, kama sio Mtanzania sheria zetu haziruhusu.
Kiwanja cha 20 kwa 20 shilingi ngapi?
700,000 anaanza na 50,000, marejesho ya mwezi 30,000 mpaka anamaliza.
Hawa watu nawakubali sana. Binafsi nishanunua, nimeunganisha na mwenzangu anaitwa John, Shirima.
Amen. Safi sana.
Feedback hizo.
Tunashukuru.
Hilo jambo ni zuri. Hao wenye kampuni ya makazi bora waje hadi vijijini, wasikae mijini tu. Mimi Bwetunge Godfrey kutoka Bukoba. Wamekwambia jamani.
Na tuna watu Kagera wanalipia.
Of course Kagera kuna wateja wetu wako kule.
Wapo.
Hiyo kampuni ina mawazo mazuri sana, ila wasiwasi wangu ni usalama wa wazo lenyewe, wasije wakawa kama ametaja hapa kampuni, lakini ehe. Niliuliza la assurance security, ili mnalisemaje?
Yeah.
Ili mnaliongeleaje?
Hilo of course tumesema kama tumetoa mfano, kila mtu anafanya ulinzi wa fedha yake, si ndio? Sisi ni Big Vision Company na tuko kwenye progress tayari, tunaendelea.
Yeah.
Sio wote walioanza tutafika mwisho.
Na serikali inawaona na mna usajili na kila kitu kiko sawa.
Na serikali inatuona na wametupa vibali vyote, vyote, vibali vyote tunavyo.
Na mpo kwenye mradi pale amesema. Sio mtu unaenda unaambiwa utamuona bwana fulani atakuja amevaa shati la huyo mtu unamsubiri wiki nzima aje.
Ehe, ujenzi blue. Ushapigwa. Sisi tunaishi pale. Mimi binafsi naishi pale Talawanda, nishahamia.
Halo. Viwanja vina mambo hivi jamani.
Ndio. Yeah, lakini pia
Kiwanja cha gharama ya chini shilingi ngapi?
square mita 310 tangu 380.
Tunayo 300, nafikiri 320 ipo ambayo inaleta 560,000.
Yeah.
Naweza nikasema ndio ya gharama ya chini kwa sasa.
Message bwana ni nyingi sana basi. Claudiana kutoka Sumbawanga, karibuni pia sana. Message ni nyingi sana. Sasa tatizo msije mkawa mnaambia njooni huku alafu anakuja anakuta peke yako, waje wakute nyinyi wenyewe.
Message ni nyingi tu. Yeah.
Sasa mimi nafikiri tumesema mengi na tumeeleza vizuri.
Tumesema mengi.
Tuwape mawasiliano, si ndio? Sababu wengi pia wanauliza hapa na nawaika watapiga.
Yeah.
Sasa mtazamaji, usije ukanipigia simu Bernard James. Mimi sasa nitakupa nini? Wewe kwenye shimo kwetu kule. Wewe mwenyewe nazitoa 30. Huyu bwana huyu nitamganda mpaka kieleweke.
Anaingia huko.
Pale nachukua hivi.
Viwili. Safi sana.
Na kwa mwekezaji. Sasa ndugu yangu atajua jinsi ya
Tukukufix pale sasa hivi. Sawa sawa.
na kunipunguzia punguzia kidogo. Sawa.
Hakuna namna.
Sasa naomba usikilize kwa makini sana namba zao.
Ndio.
Mimi sio ukanipigia simu. Mimi si nikawa middleman.
Udalali. Wasikupe kazi ya ziada.
Yeah.
Haya, waambieni, waambieni.
Mawasiliano yetu ni 07 58 92 24 74.
Ngoja. Ngoja. Sasa mtazamaji, naomba usikilize hapo. Pia nitafurahi kama mdogo wangu hapo Alex ataiweka namba hii walau waweze kuwapata, tuwarahisishie. Tanzania maisha bwana, maisha yenyewe si ndo haya.
Ile nyingine utawapa ya WhatsApp.
Yeah.
07.
07 58 92 24 74.
Watanzania wanaanza kupiga wasubiri, tukitoka kwenye kipindi tutaanza kuzipokea.
Na wameshaanza kunipigia tayari.
Na mimi jamani, mimi simu ishamaliza kupokea, message ishamaliza kupokea.
Wape ya WhatsApp ili
Yeah.
Ngoja kwanza arudie tena hiyo. Na mimi nitazirudia tena vizuri sasa, vizuri
okay, sawa.
Yeah.
kabisa. Umsikilize jamani. Hapa sauti haikatikati. Msikilize vizuri kabisa. Msikilize vizuri, chukua namba yake. Najua watu kama milioni 10 wanatazama kipindi kwa hivi sasa.
Yeah.
Kabisa kabisa.
Karibu.
Asante. Tupigie kwa 07 58 92 24 74. Lakini jamani, nashindwa kupokea sasa hivi, simu zinapiga,
Ile nyingine.
Wape ya WhatsApp.
tutapokea tukitoka kwenye kipindi. Yeah, namba ya WhatsApp ni 06 72 34 45 64.
Hiyo ni ya kawaida. WhatsApp ile 0693 ambayo hiyo watapiga kawaida, hiyo ambayo ametoa sasa hivi.
Okay. Sawa, ngoja nitoe ya WhatsApp.
Ambayo ni 0.
Wape ile ya WhatsApp ili tunamuunga kwenye group moja kwa moja, anakuwa anapata update za kila wakati.
Aya. Yes. Aya, tunataja namba ya WhatsApp. Namba ya WhatsApp ni 06 93 03 63 84. Narudia tena namba ya WhatsApp 06 93 03 63 84.
Ameipatia.
Ndiyo ni yenyewe.
Yuko yenyewe, yuko sahihi.
Yeah, lakini pia kuna wale pia wakazi wa
Niko na
Ndugu yangu Gerard yuko sahihi.
yupo sawa.
Nakuona uko mbali sana.
Alikuwa anaiangalia kwa umakini.
Unaangalia mji ulivyo pale ni ma wifi manini.
Kwa kweli
Kashapiga picha magorofa.
sijui kama kamera yetu itazoom kuonyesha hii.
Lakini ndo mji wenyewe.
Ndugu yangu, huu ndio mji wetu.
Mimi si niko, hebu nionyeshe mimi niko wapi hapa.
Wewe hapa hatutakuweka mbali sana na itakapokuwa mjini, mji wetu, maana yake tutakuweka maeneo ya hapa.
Na yale matata yale maoni na nini nayasikia vizuri hapa.
Sasa kila mtu hapa ana access ya barabara inaanzia mita 10. Yaani unapotoka nje ya nyumba yako barabara inaanzia mita 10. Lakini kwenye mji huu kuna shule, kwa nasari zipo zaidi ya 5. Tuna shule ya msingi, tuna shopping mall zaidi ya moja, tuna masoko zaidi ya mawili, tuna kituo cha polisi, tuna ukumbi wa mikutano, tuna ofisi za serikali. Ndio mji mkubwa kwetu kuliko yote. Ni mji wa mwisho kabla hatujaanza ujenzi. Kwa hiyo baada ya hapa hatutakuwa na mradi tena mpaka ujenzi ufanywe, Watanzania waone. Watanzania wanapenda kuona.
Seeing is believing.
Akishaona anasema ni kweli. Sasa sisi tuna kazi ya kuwaonyesha kwa vitendo. Kwa hiyo huu ndio mradi wa mwisho, watu wajitahidi wanaotaka kuweka, wale wanaotangulia wale kama hao Bariadi ambaye wameona ramani hii akachagua, anaona hapa itajengwa shule, anaona hapa itakuwa dispensary, anafanya mipango yake leo, anachukua kiwanja hapa. Kwa hiyo tutawaonyesha ramani, ndio maana tumependa wachukue namba ya WhatsApp, hizi ramani wanatumiwa, wanaziona.
Sasa mtazamaji, changamka. Changamka basi usije ukakosa hizi fursa.
Akakosa na hii ndio ya mwisho. Star TV tumeshuhudia mradi wa kwanza hapa, wa pili hapa, wa tatu.
Na safi sana. Mtazamaji, tunaangalia makazi bora kwa maendeleo ya taifa na ya kwako zaidi. Umewasikia walichokieleza. Hata msingi, piga simu kwa njia ya kawaida ambayo ni 0758 92 24 74, 0758 92 24 74, au kwa njia ya kisasa sasa WhatsApp, ambapo atakuonyesha hivi na hivi na hivi.
WhatsApp.
Bwana Biji utakuwa hapa, Ravit utakuwa hapa, Lucy atakuwa hapa, Bwana Dula utakuwa hapa, Alex utakuwa hapa, Victor utakuwa
Ndio. Kabisa. Huku. Unaliona soko hili hapo, shule hii hapo.
na ni namba 0693 WhatsApp sasa. 0693 036 384, 0693 03 63 84.
84.
Jamani, mimi niwashukuru sana.
Asante.
Tunakushukuru sana James Bernard. Sasa eneo lako nafikiri tutakupatia sasa tukimaliza kipindi hapa.
Yaani leo ni leo.
Leo haiishi, jina lako litaonekana
Leo ni leo.
Leo ni kivumbi na jasho.
hapa.
Yaani unajua kuna mambo mazuri sana yamo, kwa hiyo nimefurahi na bila shaka mtazamaji na mtu aweza akaja hapa Star TV akaongea tu maneno ambayo hayapo, utopian thoughts, aweza akazifanya hivyo, anaongea kitu ambacho ni real na kipo, I can guarantee that.
Kabisa. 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 Nafikiri kwa dakika moja wakati nakuaga James, niwaambie tu Watanzania wenzangu, yale maisha anayoishi yeye sasa hivi ni yeye ndiye aliyoyaamua.
Ndio.
Yaani kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yako wewe ndio umeamua.
Yaani kweli ndio ulichoamua wewe.
Hakuna external factor ambayo inachangia matokeo yako. Kwa hiyo fanya maamuzi leo kwa ajili ya kesho ambayo ni bora.
Nimependa hiyo.
Wekeza kwenye ardhi inayopanda thamani.
Sawa. Wekeza kule na namba yao ndio hii hapo.
Sawa sawa.
Yeah.
Si simu zipo.
Yeah.
Na tunasema kwamba makazi yako ni jukumu letu.
Ni jukumu letu. Asante.
Makazi yangu mimi ni jukumu la hawa.
Wa kwetu sisi.
Ni jukumu letu sisi.
Wewe endelea na mambo yako. Tuachie makazi yako tuhangaike nayo sisi.
Sisi.
Mimi huyo Chalinze.
Ehe.
Watani wangu wa Zaramo kule tukakae nao kule, mimi Msukuma bwana, ngoja tukakae nao kule na Wakwere.
Kabisa. Na Wakwere. Ndio.
Sawa, basi mtazamaji, ama kwa hakika tumekuwa na mambo mazuri katika kipindi kwa siku ya leo, tukianza na yaliyojiri ndani ya habari, magazetini, michezo na burudani, lakini zaidi mjadala mkubwa umesikia alichokisema akijikita zaidi kwenye makazi bora kwa maendeleo. Nilikuwa na nani? Nilikuwa na Bwana Gerard Alfred Ochali ambaye ni mkurugenzi mtendaji Smart Generation Company.
Asante sana.
Karibu tena, hapa ni kwako.
Hapa ni nyumbani. Tukirudi tena sasa tunawaonyesha nyumba ujenzi unaendelea.
Nitaonyesha ya kwangu mimi.
Kwanza tutawaonyesha ya Bernard, lakini pia na miundombinu ambayo inakuwa inajengwa pale.
Kumbe itakuwa tayari.
Na nyingine I love it, nitawaonyesha.
Yeah.
I love it, najua anapenda sana kuchukua kule.
Anapenda.
Hana shida. Lakini vile nimekuwa na Rehema Steven Mange ambaye ni meneja wa mradi wa Smart Generation Company kwa kanda ya Ziwa. Asante sana kuja kwenye kipindi, asante sana kuja kwenye kipindi.
Asante sana.
Asante sana.
Kwa niaba ya Lavet Aguye, Abdalla Othman, Lucy pamoja na Alex, jina langu ni Bernard James Biji. Asante, tukutane kesho katika kipindi cha TUONGEE ASUBUHI. Sasa naenda kuchukua mjengo kule.
Amen.
Kule Chalinze, kila kitu kinakwenda vizuri zaidi.
Ishakuwa.
Twenzetu tukajenge.
Ete, asanteni sana kwa kushiriki
Shukrani.
Yeah.
kwenye kipindi kwa siku ya leo. Basi mtazamaji, endelea kutazama Star TV kwa vipindi vingine vinavyoendelea.